Familia moja katika kaunti ya Nakuru inapitia hali ya kutamausha zaidi kutokana na wanao watano ambao wote wanaugua ugonjwa wa kupooza misuli almaarufu muscular dystrophy. Familia hiyo imekuwa ikiwahudumia wanao hao kwa zaidi ya miaka 20 sasa, ambao uwezo wao wa kutembea, kuzungumza na kufanya shughuli nyingine ni changamoto kwao. Mwanahabari wetu Mike Chalo alitangamana nao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Unapoingia katika boma hili kata ya Kagoto, eneo bunge la Bahati, kaunti ya Nakuru, hali ni ya kutamausha. Kila kunapokucha, Tabitha Wambui anajawa na imani na matumaini kuwa huenda siku moja akawaona wanawe wakitembea.
Nilikuwa nimeishi na kilio kubwa juu hata saa hii, hata kukifanyika jambo yenye inashtua watu ati walie, kulia saa hii inakuwa ni ngumu.
Tangu kuzaliwa miaka ya 90 na hata wengine 80, wamekuwa wa kubebwa, kuvishwa na hata kuoshwa. Hata hivyo, wazazi wa watoto hawa hawajawahi kukata tamaa.
Kuwa nao hapa nyumbani niyo shida ya kuwaosha. Sasa nikiwaosha wote watatu, hiyo kazi inakuwa ngumu, ni kama mwenye alikuwa ameenda kwa shamba.
Watoto watatu kati ya wanane aliowazaa Tabitha Wambui walipatwa na ugonjwa huu wa kupooza misuli almaarufu muscular dystrophy, na baadaye binti yake alipojifungua watoto wake wawili wakiugua ugonjwa huu vilevile na kufuatia kufurushwa na mumewe. Jumla ya watoto watano sasa wakiwa katika boma hii ambayo uwezo wao wa kutembea, kuzungumza na kufanya shughuli za kawaida ni changamoto.
Sasa changamoto ya hao ya wasichana juu sasa pahali alikuwa ameolewa, alifurushwa na bwana yake kukitari. Sasa kakuja hawa juu sasa walianza kuona ni kama mambo ya nyumbani.
Lakini je, chimbuko la ugonjwa huu wa kupooza misuli ni gani? Na kwa nini watoto watano kutoka familia moja kuathirika? Na je, tiba ya ugonjwa huu ni ipi?
But they are basically genetic inherited diseases, which are mainly the core features of patients who have muscular dystrophy is progressive weakness.
Kwa muda familia hii imelazimika kubeba uchungu na unyanyapaa kutokana na hali ya wanao, huku mzigo mkubwa walionao ukiwa ni kukidhi mahitaji yaliyo mbele ya wanao. Mama yao amelazimika kuwa yaya wa wanawe, huku baba ambaye kazi yake ni ya kunoa visu akijaribu kuleta kidogo anachokipata. Ni uzito na uchungu ambao mama na baba wanalazimika kubeba kila siku, kila muda unapozidi kusonga, wakiendelea kukata tamaa kutokana na hali ya wanao. Kutoka Kagoto, kaunti ya Nakuru, mimi ni Mike Chalo.
Taarifa ya kuhuzunisha Mike Chalo ambayo ametuandalia kutoka huko Nakuru, na tunatumai kwamba Wizara ya Afya kupitia wahisani watasaidia familia hii.